Yes, hello. Ni nani?
Hello, ni Jackie.
Jackie mgani huyu mwenye unajua imekuja new number?
Ni venye uwezi nijua, kuna tu mama alini direct kwako.
How can I help you, Jacqueline?
Nilikuwa nataka kujua kama show inafanya leo.
Okay.
Kuna kitu inafaa unisaidie sahi sahi. Nakuja tu sahi sahi.
Kuja utanipata tu, niko tu. Sitoki. Oh, yeah, fine.
Eh, sawa boss, sawa. Hey. Leo Bwana atajibu maombi yetu.
Sister, nini umefurahi hivyo? Nini umefurahia hivyo?
Deal imeiva.
Deal gani?
Deal imeiva.
Deal gani? Si uniambie.
Leo mambo yote kwisha.
Ni mambo gani hiyo?
Fanya hivi, ukitaka kujua mengi zaidi, vaa.
Eh. Mm.
Zako ni gani? Umemaliza?
Let me wait these guys and see. Leo show nakaa itakuwa sawa sana. Because most of the ladies wanaletanga show smart. Wow, that is nice. Mtu ananiangaliaje kwa simu ni kama anataka kunikiss. Eh? Wengine wanakuanga funny. Kwa simu na anataka kunikiss. Hao watu hawafiki.
He, tumelate lakini iko tu sawa.
Oh, karibu karibu.
Oh, tushakaribia.
Welcome. Have seats. Have seats. Jambo madam.
Poa sana.
Jambo.
Poa sana.
Yes. Karibu kwa show. Naomba kuwajua majina yenu.
Sawa, kwa majina naitwa Jacqueline Akinyi.
Anaitwa Jacqueline Akinyi na mwenzako
Mimi naitwa Grace Atieno.
Grace Ateno. Guys, tuko back to the show Julius Official 254. Tuko kwa road to the 1500 subscribers. Kama huja subscribe, ensure hii show isikupite na usisahau kufinya hiyo kengele. Ehe, Jacqueline Akinyi, nani mkubwa kati yenu?
Yeah. Mimi hapa.
No wonder nimeona. Na mbona hii brown haimatch? Kwani kumeenda vipi hapa?
Umechukua sura ya baba.
Woi, anaitwa nani amechukua sura ya baba huyu? Grace. Ama ni nani umesema?
Grace.
Grace amechukua sura ya baba na Jacqueline?
Jacqueline kawaida amechukua sura ya mama Julia ni mkubwa.
Oh, wewe ndio ulipia ubrown mom.
Yeah.
Okay, fine. Jacqueline na Grace, mko sawa?
Tuko sawa kabisa.
We can start off the show because mafans wametarajia mengi sana kutuhusu. Mmetembea vipi? Jacqueline anatoka wapi na Grace?
Sisi tunatoka sehemu za Ugenya.
Okay, nyinyi wasaliwa Ukenya iko Kisumu sio?
Eh, Kisumu.
Okay, fine. Mmekuwa mnanisumbua kwa simu, mnataka kujua kaa show iko on.
Eh, tumekusumbua kwa sababu tumesikia stori yako mara mingi sana.
Okay.
Sasa imebidi tukutafute.
Fine, mmenipata. Mimi ndio huyu hapa. Sota ikuje mara moja.
Eh.
Atasema ati hey. Ni sawa basi. Ehe, mnaweza nieleza mlikuwa mnanitafutia nini?
Ya, mwenzangu amesema kwa sababu hatumii soda.
Oh, no wonder ndio maana.
Yeah.
Okay, ni sawa basi. Mnaweza nieleza moja kwa moja mlikuwa mnataka vipi?
Mimi hapa nimekuja ya kwamba kuna shida tuko nayo asachi kwa nyumba yetu kuhusu dadangu.
Okay. Okay.
Ni shida ambayo tumetafuta kusaidika lakini tumekosa kabisa.
Kwani ni shida gani hiyo na wanasema ati hakuna shida inashinda Mungu? Mmejaribu Mungu pia?
Tumejaribu Mungu, tukajaribu waombezi hadi wale wanaomba na mishumaa lakini bado imekataa.
Shida haitatulike.
Itatulika.
Ehe, wakanga je, mmefika huko?
Mimi sijui. Sijajua.
Hizi taka ako so funny. She's a comedian ama ni? Anyway, ni sawa basi. Haya, mnaendelea?
Venye unajua ni mdogo.
Okay.
So hizo maybe hizo vitu zenye unamuuliza ni kama zinamchanganya kidogo.
Okay, na understand.
Yeah. Sasa huyu dadangu anashinda akishika mimba inatoka.
Yes. Ati?
Mimba huwa inatoka, akishika tu mimba hivi inatoka.
Ehe. Kai, ni ukweli wenye Grace?
Hapana.
Si ukweli? So tuseme sister yake anakudanganyia?
Ananidanganyia, mimi sijui maneno kama hiyo.
Unajua hapa kwa show huwa tunakuja kusaidiana. So haufai kunificha, right? Mimi I don't discuss personal issues za watu, una understand? Mimi husaidia watu, right? So ukija hapa kwa show alafu unaanza kunificha, unajua you will get out of it na hiyo situation tu yako. So naomba tu mama ukuwa upe, just be open, right? Ni ukweli chenye wanasema.
Eh, ni ukweli.
I just knew it, nilijua. Anyway, Jacqueline, niendelea.
Sasa Nilipoulizia rafiki yangu fulani akaniambia ya kwamba tuko na mtu anaitwa Julius Official, ukienda kwa show yake mtasaidika.
Yes. Yes. Okay.
Sasa ndio maana nilikutafuta ili ukatuonyeshe njia ya kumsaidia.
Sisi hapa we help people by the way. Na nyinyi si wa kwanza. We've helped couples of people wakija hapa daily night hivyo tukiwasaidia. So mnaomba niwasaidie vipi sasa? Ama elezea basi hiyo shida imekuwa kwa muda gani?
Muda mingi sana.
For like how many months, years or something?
6 months.
Yes.
6 months.
6 months. Ehe, ni ukweli.
6 months, hiyo ni uongo.
Anadanganya?
Anadanganya kwa sababu hiyo kitu ni nadhani kama ni kidogo sana ni mimba karibu mara nne imetoka.
How do you survive by the way your life, cause kumiscarriage mimba na inatoka ikiwa na like how long?
One month.
Mwezi mmoja kila mimba ama hii inaweza toka na mwezi mmoja, hiyo mimba inatoka hiyo ingine miezi 3, 2?
Kila mimba na miezi zake.
Like ya kwanza ilitoka?
One month.
Ya pili?
2 months.
Ya tatu?
4 months.
Ya nne?
3 months.
Hey, na umetoa ngapi kwani? Because I can see tunaweza ifika hata 20.
Ni nne tu.
Oh, umetoa nne.
Eh.
Ehe. Jacqueline, endelea.
Mi najua vizuri ni 6 years.
Ati?
Yeah, 6 years. Juu angekuwa mtu wa kufuatanisha watoto kila month, sahii tungemzika juu hiyo blood inatoka, iwezi toka every month.
Ehe, that is the point.
Yeah. Sasa ni kila mwaka.
Ehe.
Yeah, hapo ni kama imemchanganya.
Okay.
So nataka ni ajue ni kila mwaka.
How do you survive this condition? Like, hizi mimba, mbona umeamua kuishi hiyo type of life?
Natamani mtoto.
Hey, wale mafans hapo, hey, ni kubaya. Ati unatamani?
Mtoto.
Anatamani mtoto. So you want twins once or something. What do you expect the most one?
Nataka tu mmoja kwanza nione.
My friends, hapa penye tumefika, naona story imeanza kushika. Anataka mtoto every month, every year or something. Unataka baada ya
Baada ya mwaka.
Baada ya mwaka unataka mtoto. Kwani uko na miaka ngapi?
22.
Yes?
22 years.
22 years. Na unataka watoto hiyo speed.
Eh.
Kwani do you have a, okay, umeoleka with that 22 years?
Bado sijaolewa.
Bado. He. And you are giving birth hivyo, miscarrying hivyo hiyo speed.
Yes.
Na uchoki?
Hapana, siwezi choka.
Hey, my God. Anyway, ni sawa basi. Wacha aeleze.
Mimi naweza sema kama ni kutusaidia, fanya apate twin every year. Juu wale watoto wamepoteza, si unaona ni wanne.
I can see.
Mimi kama mimi kwa mawazo yangu kama dadake mkubwa, nataka every year apate twins.
Kwani wewe hao watoto wanne wote haujashughulikiwa bado, like wazazi wako or marafiki maybe kitu kama hiyo?
Bado.
Bado. Na sasa uko tu.
Yeah, sasa nitafanya nini?
Na kwani so stop you, there is this thing in science wanasema kuabort, yani kuabort si ya kutoa venye wewe umezoea, kuabort ya kustop kufanya hiyo kitu kama inakuaffect. Kwani madaktari ukitoa hiyo mimba unatibiwa by the way?
Eh, unatibiwa.
Unatibiwa? Okay, ukitibiwa ukipona huwa hawakuambii like usiaifanya hiyo vitu tena?
Hawajai niambia chochote.
Na wewe wenyewe unafeel tu vizuri ukitoa mimba tena unarudi kwa hiyo state.
Eh, juu natamani mtoto.
Eh, hauwezi yani close your legs and open the books wenye watu wa kwanza walikuwa wanasema.
Siwezi.
So your character naturally ni wanaume tu.
Eh.
Au uko na maono gani by the way?
Mi niko tu, sina maono yoyote.
Is your sister serious, Jacqueline?
Yeah.
Because you are surprising me. Hizo speed, the rate at which anarun na hiyo mimba akimiscarriage, alafu ananiambia eti hana maono. No wonder hiyo kutokuwa na maono is what brings her to that kusuffer. Because like if I can imagine mtu ako na maono hawezi enda na hiyo speed.
So what had you thought of kumsaidia?
Either ni wewe utusaidie ndiye akuwe na maono. Juu kwa saa hii enyewe hana maono. Na kama si sisi kugundua ya kwamba hiyo kitu huwa inamtesa, hatungekuwa hapa. Juu mara mingi anatuficha.
Okay.
Yeah.
So what you will do, I will help you this way. Mko na wazazi home?
Wazazi wako.
Both ama mmoja ama relative or something or even like guardian something.
Kwa saa hii tuko tu na baba, mama yuko.
Mama alienda wapi?
Mama aliaga.
Aliaga ukiwa na miaka mingapi, Grace?
4 years.
4 years. Mimba ya kwanza ulipata ukiwa na miaka ngapi?
18.
18. Ya pili?
21.
That is a difference of about 3 years. Ya tatu?
22.
Kwani haukuruka hapo? Ulitoa tu hii na ukarutishiwa ingine. Lakini Grace, are you just not comediing us? Wewe hautupigi comedians hapa wewe. Are you serious with what you are speaking? Cause 22 then 21 22. That's what you have said.
Yes.
Alafu niambie, kwani hizo mimba unapewanga aje? Huu pregnancy, is it one father? Okay, ni kijana ama ni mzee by the way?
Kijana tu.
Huyu kijana ametairiwa?
Eh, ametairiwa, mbona sitairiwa?
Na ni mtu wako 18 years and above or below?
And above.
Okay, the only thing I will help you, I will allow you tupeane situations yako kwa mafans. You know fans carries a lot of much help more than even me I can provide, right? So nitapeana mafans chance wakusaidie. So keep coming kwa hii show every time you feel coming, right? Then utapata usaidizi. Kitu ya mwisho naweza ambia my fans, like how do you want to be or who do you want to be in the next 5 to 3 5 years? Nataka kuwa nani or ukuwe wapi?
Hakuna.
Kwani wewe unajua we, hebu saidieni huyu sisa yako. Yaani ako tu like a building. Unajua a building iko tu, usipoitoa pahali iko haiwezi toka. And this is the type of person ninaona ati pia yeye ako tu. So ulienda shule by the way?
Eh.
As we summarize, ulifika kidato cha ngapi?
Class 8.
Class 8. Class 8 hukuambiwa anything like ukimaliza shule hata unaweza enda polytechnic ufanye any course?
Niliambiwa lakini mimi sitaki kufanya anything.
Nataka tu kuconceive.
Yeah.
That is worst, the worst I've never heard is from you. Anyway, Jacqueline, neno la mwisho kwa sister yako ama kwa mtu yeyote anaweza kuwa anamsikiza?
Mimi wale ambao wananisikiza naweza taka tu mnisaidie.